Instagram imetangaza kuleta kipengele kipya kinachoitwa Ad Breaks ambacho kinaonyesha matangazo wakati watumiaji wanapotumia app hiyo pale ambapo unakuwa unatazama video kama ambavyo YouTube ilivyo. Hatua hii kwa sasa iko kwenye awamu ya majaribio na inalenga kuongeza mapato ya Instagram kwa kuhitaji watumiaji kutazama matangazo kabla ya kuendelea na mambo wanayoyafanya. Hapa kuna machache unayohitaji kujua kuhusu kipengele hiki kipya na athari zake zinazowezekana. Ad breaks ni aina mpya ya matangazo kwenye Instagram ambayo inalazimisha kuangaliwa baada ya matangazo ya kawaida yaliyozoeleka kuonekana kwenye post na story. Ad breaks yatahitaji watumiaji kutazama tangazo bila kulikwepa kwa kulisubiri lionekane mpaka liishe. Kuingiza ad breaks ni sehemu ya mkakati mpana wa Instagram kuongeza matangazo na mapato. Kwa kufanya matangazo yasiwezekane kuepukwa wakati wa kutumia app hiyo, Instagram inatarajia kuongeza umakini zaidi kwa watumiaji na jinsi wanavyokutana na matangazo. Njia hii inalenga kufaidisha watangazaji na kuongeza mapato ya matangazo ya Instagram. Mafanikio ya ad breaks yatategemea sana mapokezi ya watumiaji na jinsi matangazo haya yanavyounganishwa kwa urahisi katika matumizi ya Instagram. Ikiwa matangazo haya ni ya kusumbua sana, yanaweza kuwachukiza watumiaji na kuathiri vibaya utumiaji wao. Ikiwa matangazo haya yamewekwa kwa uangalifu, yanaweza kuwa kitu cha kawaida na kutosumbua watumiaji. Instagram inaanza kupokea maoni ya watumiaji wa app hiyo, ambapo maoni ya watumiaji wa Instagram yataamua kama kipengele hicho kiwe cha kudumu au kifikiriwe kwa upya. Hatua ya Instagram inaibua swali muhimu kwa watumiaji wake. Je, utatazama matangazo ili kuendelea kuperuzi Instagram? Swali hili limezua mjadala mkubwa miongoni mwa watumiaji na maoni yamegawanyika kuhusu umuhimu na athari za matangazo kama hayo. Ad breaks za Instagram zinawakilisha mabadiliko makubwa jinsi matangazo yanavyowasilishwa kwenye jukwaa hilo. Kadri Instagram inavyojaribu kipengele hiki, itakuwa kitu cha kuvutia kuona jinsi watumiaji wake wanavyojibu kama ad breaks hatimaye zitaboresha au kuzorotesha uzoefu wa kuperuzi kwenye Instagram. Kwa sasa watumiaji na watangazaji vile vile watakuwa wakifuatilia kwa karibu kuona jinsi mkakati huu mpya unavyotokea. Well, mabadiliko huwa ni magumu siku zote. Itakuwa ni ngumu mwanzoni hasa hasa kwa watumiaji, lakini itakuwa na faida sana kwa watumiaji ambao wanatengeneza content, wanatumia gharama, wanatumia muda mrefu. Kwa watumiaji wa kawaida itakuwa kero, lakini naamini watazoea.
Get in the know, come on and get